Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama unayo furaha asubuhi ya leo, sema tena haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni siku nyingine tena ambayo Bwana ameifanya, naye Bwana ametupa kutokea katika uwepo wake asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Nataka uwepo mahali hapa asubuhi ya leo kwa ajili ya kusikia maneno ya Mungu, maneno ambayo yatabadilisha maisha yako, maneno ambayo yataleta uponyaji, maneno ambayo yataleta furaha, maneno ambayo yataleta ushindi katika maisha yako siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jawabu la ulimi linatoka kwa Mungu.
Amen.
Kwa hiyo andaa moyo wako asubuhi ya leo tunapoenda kusikia haya maneno matakatifu ya Mungu. Amen.
Amen.
Somo letu linasema nguvu ya ujasiri wa imani wakati wa misukosuko. Nguvu ya ujasiri wa imani wakati wa misukosuko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na tunachukua somo letu katika kitabu cha Daniel. Daniel sura ya 3. Kitabu cha Daniel sura ya 3 mstari wa kwanza hadi mstari wa 18. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nguvu ya ujasiri wa imani wakati wa misukosuko.
Amen.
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 Kitu ambacho ningependa ufahamu siku ya leo ni kwamba ni vizuri kuwa na msimamo wa imani yako mapema sana. Amen.
Amen.
Ni vizuri sana kama Mkristo uwe na msimamo wa imani. Haleluya.
Amen.
Imani yako uisimamie ipasavyo. Uwe na msimamo wa imani yako mapema sana. Haleluya.
Amen.
Mahala pale ulipo, mahala unapoishi, mahala unapofanyia kazi zako, kuwa na msimamo wa imani yako mapema pale ulipo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nasema hivyo kwa sababu tumeona kwa akina Daniel na akina Shadrach, Meshach na Abednego.
Amen.
Walipofika tu Babeli, walipofika kwenye mji wa Babeli, walidumisha msimamo wa imani yao. Hawakuyumbishwa na imani zingine walizozikuta katika nchi ya Babeli. Walikuwa na msimamo wa imani yao mara tu walipofika pale Babeli. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa nini nasema kwamba uwe na msimamo wa imani yako mapema mahala pale ulipo? Sababu ni kwamba katika maisha haya kuna wakati unaweza ukajikuta katika mazingira ambayo mambo yanatokea na yanabinya imani yako. Haleluya.
Amen.
Kuna wakati unaweza ukajikuta mahali ambako kuna mambo yanayotokea yanayofedhehesha imani yako, au kuna wakati unaweza ukajikuta huko mahali ambako mambo yanayotokea yanatishia imani yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Katika hii Daniel sura ya 3 tunasoma habari ya mgogoro kati ya akina Daniel na serikali ya Babeli. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mgogoro kati ya akina Daniel na mfalme au na ufalme wa Babeli ulikuwa ni wa ghafla, haukutarajiwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini kumbuka kwamba akina Daniel na rafiki zake walipofika katika mji wa Babeli, serikali ya Babeli ilikuwa haiwasumbui kwa habari ya imani yao, kwa habari ya ibada zao hapo kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini ghafla wakakumbana na mgogoro na mfalme mwenyewe. Amen.
Amen.
Na sio tu kwamba huu mgogoro ulikuwa ni wa ghafla, bali huu mgogoro ulikuwa unatishia usalama wa maisha yao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hebu tusome kitabu cha Daniel sura ya 3 na ule mstari wa 6. Mstari wa 6. Angalia kile ambacho naongelea asubuhi ya leo.
Amen.
Daniel sura ya 3 mstari wa 6. Tusome pale.
Daniel sura ya 3 mstari wa 6.
Biblia inasema,
na kila mtu asiyeanguka na kuabudu.
Ni amri aliyotoa mfalme kwamba watakaposikia kengele inagongwa, watu wainame Watu waanguke waweze kuabudu sanamu na miungu ya Babeli. Mstari wa 6 unasemaje?
Na kila mtu asiyeanguka na kuabudu
Kila mtu asiyeanguka na kuabudu
atatupwa saa hiyo hiyo
atatupwa saa hiyo hiyo
katika tanuru ya moto
katika tanuru la moto uwakao.
uwakao.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen. Kwa hiyo jambo hili lilikuwa la ghafla. Akina Daniel wanapata taarifa mbaya kutoka kwa mfalme kwamba kila mtu anapaswa aabudu miungu yake, kila mtu anapaswa aanguke na ainamie sanamu ambayo Nebukadneza alikuwa ameiweka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni swala ambalo linatishia imani yao, ni swala ambalo linafedhehesha imani yao, ni swala ambalo sio tu kwamba inafedhehesha imani yao, lakini pia inatishia usalama wa maisha yao. Maana mfalme anasema mtu yeyote ambaye hataanguka na kuabudu na kusujudia sanamu yake, anasema atatupwa kwenye tanuru la moto uwakao saa hiyo hiyo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hebu fikiria, hawa kina Daniel walikuwa ni watumishi katika ufalme wa Nebukadneza kule Babeli. Haleluya.
Amen.
Na walikuwa ni watumishi ambao wamepata heshima, walikuwa ni watumishi ambao wamepata mamlaka na madaraka na wanapata heshima ofisini. Lakini dakika moja tu, dakika mbili mbele, wanapata taarifa tofauti. Amen.
Amen.
Wanakabiliwa na hali ambayo inatishia usalama wa maisha yao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na hii inatufundisha nini kama Wakristo? Hii inatufundisha nini? Haleluya.
Amen.
Kuna kitu ambacho tunajifunza hapa. Hii inatufundisha kwamba kama Mkristo, haleluya, hautakiwi kulala kiroho.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama Mkristo hautakiwi kulala kiroho.
Amen.
Adui yako shetani yuko kazini masaa 24. Haleluya. Kwa hiyo fahamu kwamba mambo yanaweza yakabadilika saa yoyote ile, kwa wema au kwa mabaya upande wako.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana hatupasi kulala kiroho. Ndio maana hatupasi kuwa wazembe kiroho.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo kitu ambacho nataka uelewe siku ya leo ni kwamba sisi kama Wakristo tunatakiwa kuwa macho kiroho wakati wote. Haleluya. Omba ulinzi wa kimungu wakati wote. Omba rehema za Mungu wakati wote.
Amen.
Omba uwepo wa Mungu wakati wote. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Mche Mungu wakati wote na ishi maisha matakatifu wakati wote. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu haujui ni lini, ni saa ngapi mambo yatabadilika yanayobinya imani yako, yanayofedhehesha imani yako na yanayotishia usalama wa maisha yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Tuwe macho wakati wote.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tumwamini Mungu wakati wote.
Amen.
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 Tuombe ulinzi wa kimungu wakati wote.
Amen.
Tuombe amani ya Mungu wakati wote.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuombe uwepo wa Mungu wakati wote.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nasema hivyo, naweza nikatoa mfano wa Eliya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Eliya, Biblia inasema amekuwa mshindi katika mlima wa Karmeli. Ameua manabii wa Baali, manabii 450. Eliya amewaua na akaonekana kama shujaa, akaonekana kama mshindi. Lakini kesho yake mambo yakabadilika. Eliya yule yule aliyeua manabii 450 anakimbia kuponya maisha yake, anamkimbia Yezebel, anatishia uhai wake, anatishia kumuua, na Eliya anakimbia kuponya maisha yake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa ni muhimu sana kuwa na msimamo wa imani yako mapema, kwa sababu mambo yanaweza yakabadilika saa yoyote ile usiotarajia. Amen.
Amen.
Haujui ni Yezebel yupi ambaye amejiandaa kutishia uhai wako kesho. Haujui ni Yezebel yupi aliyejiandaa kuweza kufedhesha imani yako kesho. Haujui ni Yezebel yupi ambaye amejiandaa Haleluya, kukatisha uhai wako kesho.
Amen.
Bwana.